Karibu kwenye taarifa kamili za mbiu ya KTN. Moja kwa moja mtazamaji, hatimaye Mfalme Charles wa tatu wa Uingereza na Malkia Camilla wamekamilisha na kuabiri usafiri wao kurudi nchini Uingereza katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Moi mapema mchana wa leo, kaunti ya Mombasa pale. Katika shughuli zao za mwisho leo asubuhi walipata fursa na kuzuru sehemu kongwe za mji wa kale, maeneo kama vile ya msikiti wa Al-Mandhry, ngome ya Yesu yani Fort Jesus, na pia kanisa Katoliki likiwemo ambalo liko kisiwani Mombasa pale. Mwanahabari mwenzangu Tobias Chanji alifuatilia siku ya mwisho ya ziara ya kifalme na kuweza kututumia taarifa ifuatayo.
Hatimaye ziara ya Mfalme Charles wa tatu na Malkia Camilla imetamatika katika taifa la Kenya na vilevile katika eneo la Mombasa au katika kaunti ya Mombasa ambapo alikuwa katika ziara ya siku mbili. Pale awali tumemwona akiweza kuingia katika maeneo ya Fort Jesus ambapo aliweza tu kushuhudia sanaa kutoka kwa vijana wanaojihusisha na sanaa na kutengeneza bidhaa tu kutokana kwa mali ghafi au mali vifaa vilivyokuwa vimetupwa. Kumbuka kuwa ufalme wa Uingereza umekuwa sana ukipigania maswala kuhusiana na udhibiti wa mazingira. Baadaye awali kabla ya kufika katika eneo hili la Fort Jesus au Ngome ya Yesu iliyoko katika mji wa kale Old Town hapa, awali alikuwa ameweza kufika katika kanisa la Kianglikana na kuweza kukutana na viongozi wa kanisa hiyo. Kumbuka kuwa kanisa hii ya Kianglikana ndio kanisa nzee sana katika Afrika ya Mashariki, kwani mwaka huu inakuwa inasherehekea miaka 120, na kama ufalme bila shaka Mfalme Charles ndio kiongozi wa kanisa hii ya Kianglikana. Baadaye aliweza kuzuru katika msikiti wa Al-Mandhry ambao vile vile ni mzee sana katika Afrika ya Mashariki na ni msikiti ambao ulikuwa ukitumiwa na mabaharia enzi zile. Na kumbuka kuwa baada ya hapo akiwa katika msikiti na vile vile kanisa kukutana na viongozi, mkewe Malkia Camilla naye aliweza kuwa katika eneo la Tononoka ambapo alikuwa anakutana na waathirika wa dhulma za kijinsia, sehemu ambayo walikuwa wamealikwa au wamekaribishwa na waziri wa jinsia ambaye ni Aisha Jumwa. Kisha baadaye waliweza kukutana na ndipo wakabiri ile tuktuk ambayo tulikuwa tumeiona awali kuja katika maeneo ya Fort Jesus. Kutoka hapa waliabiri na kurudi katika uwanja wa ndege wa mataifa wa Moi Mombasa, ambapo tunaarifiwa kuwa walilakiwa na mwenyeji wao ambaye si mwingine ila Rais William Ruto ambaye alikuwa ameandamana na mama wa taifa Rachel Ruto, na baadaye wakaaga taifa, kumaanisha kuwa siku nne ambazo walikuwa wamefika katika taifa hili la Kenya zimetamatika, na hivyo safari yao rasmi ya kuelekea au kurudi nyumbani Uingereza ikaanza.
Sana Tobias Chanji kwa taarifa hiyo na wenzako ambao walisaidia sana kuhakikisha kwamba tunazipokea taarifa za ziara ya mfalme akiwa hapa Nairobi hadi sasa amekamilisha na kurejea kule kwao Uingereza. Tukiwa bado tuko maeneo ya Mombasa, mtazamaji, ni kwamba usafiri wa kuingia kisiwani Mombasa kutoka sehemu ya magharibi ya Mombasa ulitatizwa kwa muda wakati asubuhi kutokana na mafuriko ambayo yalishuhudiwa katika sehemu ya Kibarani Mombasa. Mvua kubwa ambayo inaonyesha sehemu hiyo ilisababisha mafuriko na kuziba mitaro ya maji katika barabara hiyo ambayo ilitengenezwa na mamlaka ya barabara kuu nchini Kenya. Barabara mpya ya Kibarani iliyosimamiwa na Kenya ilifunguliwa mwaka jana baada ya ukarabati ambao uliofanywa kuunganisha kivukio hicho. Juhudi zaendelea kuhakikisha mabomba ya kupitisha maji taka yanazibuliwa kuruhusu maji kutiririka vyema. Kumeshuhudiwa maporomoko vile vile ya udongo katika sehemu nyingine za Mombasa kutokana na mvua ambayo imekuwa ikinyesha kuanzia usiku hadi leo, yani usiku kucha kuamkia leo, huku usimamizi wa kaunti ukiendelea na shughuli za uokozi.
Imejaa karibu Almino. Je, ikifuliza kama wiki moja itakuwa ni hatari. Kwa hivyo serikali ishughulie mambo na Almino, isisahau ikisema kuwa Almino hakuna.
Wizara ya Hali ya Hewa wakatangaza kuwa kuna El Nino. Yeye akaja akabadilisha akasema hakuna El Nino. Sasa yeye alipata wapi taarifa kuwa hakuna El Nino? Wale walipata wapi taarifa kuwa El Nino inakuja? Hii ni contribution ya kuwa Mungu yeye haagani na mtu kuwa nitaleta. Mungu ratiba zake ni tofauti, sisi binadamu ratiba zetu ni tofauti.
Ile mashimo iliyochimbwa inatumika kwa njia safi. Sasa mitaro imezibwa, Tumeambiwa imechokorwa, maji itaingia, maji imeblock kila mahali. Hata mnaona hivi, nimevaa gumboots, yule hana, vitoto vidogo vitaingia huko, mapampa zimejaa kwa mlango ya geti yangu.
Mtazamaji, taarifa zinaarifu kwamba sehemu nyingi hapa nchini kwa sasa zinashuhudia mvua kubwa, hivyo tahadhari pia imetolewa kutoka kwa idara ya utabiri wa hali ya anga. Wa Kenya wawe ange zaidi, yani makini, na wale ambao wanaishi katika sehemu ambazo ni za chini wahakikishe kwamba wamehamia sehemu za nyanda za juu ili wasipatikane na gharika hii. Imetabiriwa kwamba mvua zitakuwa kubwa sana, hivyo basi zinaendelea kushuhudiwa. Tuangazie kinachoendelea kaskazini mwa nchi ambako baadhi ya sehemu za kaskazini mashariki ya Kenya vile vile zinakumbwa na mafuriko ambayo yamesababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo hayo. Sehemu ya Elwaka iliyoko sehemu ya kusini kule Mandera ya kusini katika kaunti ya Mandera, mafuriko yameathiriwa zaidi miundombinu ikiwemo barabara za kuingia na kutoka mji huo. Akizungumza kupitia njia ya simu, mbunge Abdul Haro wa Mandera Kusini amethibitisha kuwa mafuriko hayo yamesababisha uharibifu. Baadhi ya miji haiingiliki baada ya barabara kuharibiwa. Kuna hofu vile vile ya kuzuka kwa mkurupuko wa magonjwa. Sasa viongozi wa maeneo hayo wameomba msaada ya dharura kwa wakazi ambao wanaendelea kuathiriwa wakati huu.
We have school-going children displaced or evacuated from schools. These are some of the consequences of the heavy downpour that we have. Also, the livelihood of people have been affected because the distribution lines have been cut off. For example, the Nairobi Elwak Road is now cut off. The Mandera Elwak Road is also cut off, and as well as the Takaba Elwak Roads. As a result, there is dire need for distribution of food and non-food items to the people who have been affected by these floods. Other effects associated with the stagnant water bodies and the severe floods includes waterborne diseases, high increase in the high number of mosquitoes, which can result into high incidence of malaria. So there is need also to stock enough drugs and to have interventions in terms of provision of insecticide-treated, long-lasting insecticide-treated nets for the population.
Naam, tukiachana na hayo mtazamaji, aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa hazina ya kitaifa ya bima ya hospitali NHIF Richard Kericha ameondolewa mashtaka katika kesi ya ulaghai ya shilingi milioni 116 iliyohusisha malipo ya Meridian Medical Center. Kericha aliachiliwa pamoja na washukiwa wengine wanne, na kulingana na hakimu wa mahakama Eunice Nyutu, upande wa mashtaka haukutoa ushahidi wa kutosha kuthibitisha kuwa pesa hizo zililipwa na kwa kituo cha matibabu. Alisema bodi ya NHIF iliingia mkataba ipasavyo na kituo hicho na hakukuwa na njama yoyote kati ya mkurugenzi mtendaji na usimamizi wa kituo hicho cha matibabu. Aliongezea kusema kwamba kati ya mashahidi 39 upande wa mashtaka hakuna hata mmoja wao ambaye aliyemhusisha mkurugenzi mtendaji na mshtakiwa mwenzake na kosa la kula njama ya ulaghai.
Case beyond reasonable doubt against the accused persons on all the counts that they have been charged with, and I acquit them forthwith.
Polisi mjini Isinya katika kaunti ya Kajiado wanamtafuta mshukiwa wa wizi wa shilingi milioni 1 katika duka moja uliofanyika usiku wa kuamkia leo. Kwenye uhalifu huo ambao ulionaswa kwenye kamera za CCTV katika duka hilo lililoko karibu na kituo cha polisi cha Isinya, mhalifu huyo alionekana akipekua pekua huku baadaye akiiba. Aidha, mhalifu huyo aliyekuwa amevalia barakoa alionekana akitumia kamba kushuka kwenye paa. Aliondoa paa kabla ya kuingia kwenye duka hilo na kutekeleza uhalifu. Tukio hilo lilifanyika huku mvua ikiwa inanyesha kwa wingi.
Na mũrore harĩa borithi tatiga nĩ mũkuma hau nja muone OB harĩa ĩrĩ.
Nilikuja asubuhi karibu kitu saa 1 hivi, nilikuwa nimekujia sigara. Saa kukuja nikapata ile mlango ya pale mbele imevunjwa. Nikafungua kufuli ikafunguka, nikaingia. Kuingia nikapata hii mlango ya pili ifunguki, nikang'ang'ana kufungua ikakataa kufunguka. Sasa vile niliangalia juu nikaona hapo kwa mabati pamekatwa.
Na hiyo mlango iko inafunguka.
Mi nikakuja kitu kama saa 3 hivi. Nikakuja kuangalia nikapata pesa zimeibiwa. Pesa zimeibiwa na mabati imekatwa hapo juu na wamekata mpaka ceiling na wakaingia. Kitu ya kwanza mwenye alikuja kuiba alikwanza alienda kamera iko karibu na polisi kabisa, nje ya polisi, akawekelea kitambaa, akarudi akakuja hii ingine ya store akaifinya ikaingia ikaangalia ukuta. Sasa ndio akavunja akaingia.
Umepoteza pesa ngapi?
Nimepoteza pesa kama kitu milioni 1 so far saa hizi yenye nimefanya hesabu.
Usalama hapa uko vipi?
Usalama huku tunaweza sema polisi waongezee bidii juu huku kama mtu anaibiwa akiwa hapa karibu na wao na wenye wako huko juu, wenye wako huko mbali na polisi.
The scene has already been visited, lakini tunangojea wa crime scene investigators kwa sababu hao ndio wanaweza kutusaidia. This is a very, very vast county and we have very few of them. So tunangojea wakuje, we exhaust, then we will be able to give you a full report. Lakini kwa sababu ya mvua and ukiangalia kulingana na hiyo matukio vile inaendelea, kwa Kiingereza tunasema statistics. Wakati ya mvua kunakuwa na wizi ya uvunjaji, kwa sababu waizi wanajua watu wanalala na hawatasikia. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo linatakana sisi kama polisi pamoja na wananchi wetu tunawamaanisha kwamba watu wawe chonjo na wabadilishe mienendo ya usalama yao.
Visa vya utapiamlo bado viko juu katika kaunti ya Pokot ya Magharibi miongoni mwa watoto walio na umri wa chini ya miaka 5 kutokana na ukosefu wa chakula katika maeneo kame ya wafugaji. Familia nyingi katika kaunti hiyo bado zinakabiliwa na mazingira magumu kutokana na kuharibika kwa mazao yao kufuatia ukame wa muda mrefu ambao ulikumba eneo hilo na kusababisha njia duni za uzalishaji ambapo watoto hawapati chakula cha kutosha. Kaunti ya Pokot Magharibi ni miongoni mwa kaunti zilizo na kiwango cha juu zaidi cha utapiamlo, kiwango cha juu zaidi cha udumaaji ikiwa ni asilimia 35.1. Kulingana na utafiti wa hivi majuzi wa afya idadi ya watu ya Kenya, ripoti ya ofisi ya kitaifa takwimu imetoa takwimu hizo.
West Pokot largely is an arid and a semi-arid region where sometimes crop failure happens, and you'll find that most households still experience vulnerability. But UNICEF also continues to help the vulnerable households by giving them money through cash transfer and so many other areas.
We've seen an increase, an incremental increase undoubtedly, but we've also seen that there are some challenges that requires partnership, our partnership together with the county administration, but also with our national NGO government partnership like the Umoja or the FCAs and the Action Against Hunger and few others who have been working on education, on social protection, on WASH and other areas. Triple threat is one of the key concerns in the county, and we are working together with the DCS and the Ministry of Education. It has to be looked at more integrated way. How do we address the issue of teenage pregnancy, FGM and child marriage? Excellency Governor has already recognized the need to accelerate our action to address the issue of stunting and wasting, which is under 5 undernutrition among children, which is very high, and that needed to be addressed at a much more faster and a greater speed.
Na mkurugenzi wa kampuni ya Robisearch Robert Manyala amewataka wajasiriamali na wafanyabiashara wa kiwango cha chini kukumbatia jukwaa la kidijitali ili kuboresha na kukuza biashara zao. Manyala alisema kampuni na wajasiriamali wengi ambao wanaofanya biashara zao wanapaswa kutumia fursa ya tamasha za ununuzi wa Changamka zinazoendelea ili kuungana na kufanya mtandao wa SMEs ama mashirika madogo kuboresha biashara zao. Chama cha watengenezaji bidhaa cha Changamka KAM kimetoa fursa kwa wafanyabiashara ambao wanaokuwa makampuni, wajasiriamali na makampuni ya vyakula kuonyesha bidhaa zao kwa bei nafuu.
And this we do it because it is the only place where we do exhibition for locally manufactured goods, purely local.
And we are happy to show Kenyans what Kenya is capable of doing, what we are doing, what we manufacture, and also we create a platform for business B2B linkages so that people can start trading among each other, have relationships. And only the best thing also is that it is the only place where you buy goods direct from the factory. So prices are good. I encourage all the Kenyans to come and buy goods for them to go and try out Kenya manufactured goods.
Some of the expo that you have just done was Kakamega SME Expo that happened in the Bukhungu Stadium, and it was such a great event. In that event, we were able to really get so many customers. We were able to reach people around Kakamega and even connect them. And we realized most people have not most people do not have technology that we have in Nairobi. So going to such places help you to reach new people and get to know the challenges that people are maybe going through. Because as a company, those challenges is what keep us every day. Our main aim is to understand the challenges of business owners and create a solution, a software like an ERP, a bulk SMS bookkeeping software to just make them happy. Changamuka Expo. This is one of the great expo that bring manufacturing companies into one place where they can be able to showcase whatever they have. They can be able to tell people how to make various products. And we even welcome various business owners from wherever they are. Once in a while, it's good to walk from one exhibition to the other, one event to the other, and just see what is it that people are doing. Maybe there's something you've been looking for and you thought of importing it, but you don't know. Just around where you are, you can easily access that.
Na serikali ya kaunti ya Kericho imepata magari mawili ya kisasa ya zimamoto na gari la kukabiliana na hali ya haraka ama hali ya dharura, pamoja na kutoa mafunzo kwa takriban maafisa 20 wa zimamoto kama sehemu ya mpango wa kaunti wa kukabiliana na milipuko ya moto ama unapotokea moto katika maeneo hayo. Akizungumza katika mji wa Litein wakati wa kusambaza mali hizo zenye thamani ya kima cha shilingi milioni 26, gavana wa kaunti ya Kericho Daktari Eric Mutai alifichua mipango ya kununua magari ya ziada ya zimamoto na kuajiri wazimamoto zaidi kwa lengo la kuweka rasilimali kimkakati katika kaunti zote ndogo katika eneo hilo.
Ishmael Cheruiyot.
Ismail, asante sana Ismail,
Lawrence Ngeno.
asante sana, asante sana Melka.
Milka, she's also an intern.
We are delivering our agenda as the government of Kericho County to ensure that in every sub-county we have a fire and disaster management team in place. So today we are dedicating the fire brigade machinery, which will be able to sort out matters of disaster in Bureti. After today, Bureti sub-county will become one of those counties which will be having two vehicles within the sub-county.
Na katika ombi la kutaka usawa wa kijinsia, mashirika ya kutetea haki za wanawake katika kaunti ya Kericho yamewataka wanaume kuwapa wanawake ardhi yao halali na haki nyingine za kumiliki mali. Akizungumza katika kituo cha biashara cha Sosiota, Valentine Muguna ambaye ni mkurugenzi wa asasi ya Breaking Barriers ameelezea wasiwasi wake kuhusu upinzani uliopo wa kurithi ardhi ya wanawake licha ya masharti ya kisheria. Alisisitiza kuwa sheria inawapa wanawake haki ya kurithi sehemu yao ya ardhi ya familia zao, ilhali familia nyingi zinaendelea kupinga haki hiyo ya kimsingi.
With information, knowledge is power, they say. So we have to give them information on how they can access these opportunities. Another empowerment should be economic empowerment, and that is where the land rights come in. We're in a community where women still don't have access to land rights, and that's why what the chief was just speaking about, that there are always conflicts in the family, and sometimes it gets so bad that people get killed because they still don't believe that women should own property. If a lady is also a widow, it becomes a great problem when her husband dies because she does not have access to that property and they become marginalized, so it becomes a problem.
Mwanamke anapodai haki yake katika kurithi mali ya baba yao ama mama yao marehemu. Wakati mzozo kama huu hutokea, sisi husuluhisha kama watawala katika mashinani, kuwaeleza wananchi kwamba sheria siku hizi inamruhusu mtoto mwanamke ama mwanamume Arithi mali ya baba yake, sheria inamruhusu.
Na baada ya subira ya muda mrefu, hatimaye serikali imetoa fedha za mikopo na udhamini kwa wanafunzi waliojiunga na vyuo vikuu mwaka wa kwanza mnamo mwezi wa Septemba. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amesema fedha hizo zitafika kwenye akaunti za wanafunzi wa vyuo vikuu siku ya Jumanne wiki ijayo. Hatua hiyo ya serikali inafuatia tishio la migomo ya wanafunzi wa vyuo vikuu kote nchini, ambapo viongozi wa wanafunzi katika vyuo vikuu vya umma walikuwa wametishia kuandaa mgomo kuanzia juma lijalo iwapo serikali haingetoa fedha hizo. Ni jana tu ambapo wanafunzi wa chuo kikuu cha Machakos waliandamana kulalamikia hatua ya serikali kuchelewesha fedha za mkopo na udhamini kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza.
Sasa wewe ingia gari, toa gari ya kuingiza hizi gari.
Na kabla ya tangazo hilo, wanafunzi wa chuo kikuu cha Machakos waliandaa mgomo wakilalamikia kucheleweshwa kwa fedha za HELB na serikali. Maandamano hayo yalitatiza shughuli za kawaida za uchukuzi katika barabara ya Machakos inayoelekea Wote kwa zaidi ya saa 4 na kupelekea makabiliano makali baina ya wanafunzi na maafisa wa polisi ambao walikuwa wakitumia vitoa machozi ili kutawanya wanafunzi hao. Wanafunzi hao sasa wanaitaka serikali ya kitaifa kubadili mfumo wa msimamo wake kuhusu ufadhili wa masomo ya vyuo vikuu nchini, wakilalamikia kukosa pesa za kujikimu wanapokuwa shuleni. Katika kurukaruka ama rukaruka hiyo ya makabiliano, hakuna visa vya wanafunzi au maafisa wa polisi ambao walioripotiwa kuumia.
Kabisa. Sasa wewe ingia gari, toa gari ya kuingiza hizi gari.
Tumekusanyika hapa leo kuitisha serikali kutupea pesa ambazo walikuwa wameagiza kuanzia mwezi wa 9 kupatia first years ambao waliingia university bila kupewa pesa zozote, bila kupewa pesa zozote.
They intentionally decided not to give the students, especially the first years, their money that they have been demanding for the past 2 months. They promised to give them some upkeep and some loan when they are joining the school. But up to now, they have not received the money.
A hungry comrade cannot study, a hungry comrade cannot go to class. We therefore request the government to release the funds with immediate effect.
These comrades are sleeping hungry. We as the student leaders are the ones who are suffering. We have pressure from the students. And today we had no other option other than come to the street to remind the government, because I believe it's our right to demonstrate.
Na serikali imeanza kwa dhati mchakato wa kubadilisha vifaa vya serikali kuwa vya kisasa ili kurahisisha ufanisi na utoaji wa huduma za serikali. Vyombo vya habari vya serikali ambavyo vimeonekana kuchakaa kwa sababu ya kuwa na mashine za zamani sasa vimeboreshwa kwa vifaa vya usindikaji na uchapishaji wa hati muhimu kwa Wakenya kama vile vitambulisho, vyeti vya kuzaliwa na vile vile vyeti vya kifo miongoni mwa nyinginezo. Mapema hii leo kamati ya jopo kazi ambayo iliteuliwa na rais mwezi Julai mwaka huu ilianzisha zoezi la ushirikishwaji wa umma katika kaunti kadhaa, huku wakazi wa kaunti ya Machakos wakiwasilisha maoni yao. Wakenya pia wamependekeza kitengo hicho kiteguliwe ili ama kitengo hicho kigatuliwe ili kujenga uwezo wa ndani wa kuchapa. Akiwasilisha wanawake wa Machakos, mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake kaunti ya Machakos Francisca Mutinda alisema wanawake wengi hawana fununu kuhusu vyombo vya habari vya serikali kutokana na pengo la taarifa katika maeneo ya mashambani.
Most women do not understand what is government press. They really do not understand what is done by the government press, because you realize that women, most of them are left at home. Our clarion call that if these services can be brought, taken to the, even to the village level, whereby the villagers, the elderly people who also consume the services, the PWDs who are not able even to travel as much as the others can do, and even the vulnerable groups can be able to access these services.
Unajua kuna ile ilikuwa inaitwanga Presidential Public Press, na hii sio hiyo. Hii ni Hii government press watu wengi hawaijui kwa mwanzo. Hata kwa wengi wetu ambao tunafanya kwa hii task force tuliweza kujua hii government press wakati tulianza kufanya hivyo. Hii government press ni institution kwa hii nchi ambayo haijulikani kwa sana, lakini uwezo wake ama kazi yake ni kwa wingi, kwa sababu chochote cha serikali ambacho zinahitaji kuchapishwa lazima iweze kuchapishwa na government press. Lakini hii sio ile official press ya serikali, hiyo ni tofauti. Hii inafanya ile uchapishaji peke yake.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii ya siku ya Ijumaa tarehe 3 mwezi wa Novemba 2023. Tunakwenda kwenye pumziko fupi tu, nitarejea baadaye tuendelee na taarifa zaidi ambazo tumekuandalia. Usiende mbali.